Ni nani huyo? Nadhani itakuwa ni sauti ya mume wangu. Huyu ni Shabani? Hapana. Karibu.
Asante.
Ah, mume wangu.
Wow, mama watoto wangu.
Wow, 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 mume wangu, wow.
Habari?
Ah, nzuri mume wangu.
Habari za hapa nyumbani?
Karibu mume wangu. Nzuri mume wangu.
Salama kabisa.
Salama mume wangu.
Ajambo Joshua.
Ah, jambo.
Mambo mengine?
Karibu mume wangu keti.
Ah, asante.
Karibu kae mume wangu.
Ngoja nikae. Asante sana.
Ah, nipe begi mume wangu. Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Pole na safari.
Wow. Asante.
Pole sana mume wangu.
Asante sana, namshukuru Mungu. Vipi wazima?
Si hapa tujambo, tunamshukuru Mungu eh.
Jambo kabisa. Salama.
Ah, tunamshukuru Mungu mume wangu.
Ah, ni jambo zuri sana mke wangu.
Pole mume wangu na safari. Habari ya safari lakini.
Asante, namshukuru. Ah, habari ya safari nzuri, japokuwa mizunguko ilikuwa mingi hapa, jamu na nini na nini, lakini namshukuru Mungu pia tumefika salama.
Sawa. Sawa mume wangu. Vipi biashara imeenda vizuri huko?
Biashara imeenda vizuri, namshukuru Mungu sana, imeenda vizuri na wiki ijayo nitasafiri pia.
Mm.
Ndio.
Oh, basi ni jambo la kushukuru Mungu sana mume wangu.
Ndio mke wangu.
Mume wangu nina furaha mwenzio.
Furaha ipi?
Naona itakuwa nimebeba ujauzito maana hali yangu sielewi. Ile toka muondoka sijaona hali yangu.
Wow, kwa mama unao mimba.
Ninayo mume wangu.
Hongera sana.
Asante mume wangu.
Hongera sana mama.
Asante mume wangu.
Vizuri, tumepata mdogo wake Joshua. Jambo zuri sana, jambo zuri sana.
Ndiyo mume wangu. Jambo la kumshukuru Mungu.
Jambo zuri sana mke wangu.
Asante sana mume wangu. Nami nakupenda sana mume wangu.
Na mimi nakupenda pia.
Ila kuna jambo. Unajua nini mume wangu?
Ndio.
Rafiki yako Shabani ameanza uchokozi wake.
Kafanyaje Shabani?
Si anajua uko safari?
Ndio.
Juzi kaja hapa. Basi amekuja kaniletea zawadi kilo 2 za nyama. Anasema ananipenda sana, anataka nimzalie mtoto. Hivi mume wangu, nyinyi wanaume mkoje? Lakini mbona Shabani ana mke mzuri sana lakini hatoshiki na mke wake? Mkoje lakini nyinyi wanaume jamani?
Shabani anakuletea kilo 2 za nyama
Ndiyo.
hapa ndani kwangu.
Ndiyo mume wangu.
Shabani namjua mimi.
Ndiyo huyo huyo rafiki yako. Tena rafiki yako kipenzi.
Basi mambo hayo yameanza siku nyingi.
Hapana mume wangu.
Mambo hayo yameanza siku nyingi. Usitaki kunificha.
Hapana mume wangu.
Sio rahisi Shabani kuleta kilo 2 ya nyama anakupatia hivi hivi tu kwamba hapana, sio rahisi. Kuna kitu na yeye amefanya huko nyuma.
Mume wangu, ngoja nikwambie. Wala usiniwekee hisia tofauti. Kwanza sijamaanisha kusema kwamba huenda wewe ukafanana tabia na Shabani. Ni maneno tu yameteleza na kulingana na tabia ya rafiki yako. Hivi unategemea ingekuwa ni kweli mimi ningekufikishia ujumbe huu? Nisingeweza kukwambia.
Ah, mimi sitaamini vipi? Siwezi kuamini. Nitaamini nini? Siwezi kuamini kitu hapo.
Naomba uniamini yale ninayokuambia. Laiti ningekuwa tayari na mahusiano na Shabani nisingeweza kukufikishia ujumbe huu. Nisingeweza. Ina maana huniamini mimi mkeo?
Kwa kipindi hichi siwezi kuamini chochote. Na jinsi unavyoniambia, kiukweli siwezi kuamini chochote.
Mume wangu, naomba uwe mwelewa. Mimi ningekuwa na uhusiano na Shabani nisingeweza kukufikishia hili jambo. Ningekaa nalo kimya tu na tukakubaliana naye akaisha. Lakini nimeona nikufikishie kwamba tabia ya rafiki yako si nzuri.
Nasema hivi, nitakukomesha, ni lazima nioe mwanamke wa pili.
Mume wangu, uongeze mke wa pili.
Ndiyo.
Ina maana kumbe hizi safari zako unakwenda unarudi unakwenda unarudi una mchepuko. Na huo mchepuko unataka ugeuze uwe mke wa pili. Mume wangu, nakwambia kitu. Yaani haitowezekana. Mimi ukitafuta mwanamke wa pili ukaongeza, na mimi lazima nitatafuta mwanaume wa pili. Wote tuwe ni kitu hiki kimoja, ngoma draw. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Hapa ndani mimi si ndio mwanaume?
Hata kama ni mwanaume.
Mbona nimekutolea mahali wewe na kwenda wakala wali vizuri na mambo yakaenda vizuri.
Si shida hiyo kutoa mahari, si shida. Kwani hiyo mahari si ulinitolea mimi?
Basi sishindi kumtolea mwanamke mwingine.
Iweje uongeze? Na nimeshakwambia ukiongeza mke wa pili lazima na mimi nitatafuta mwanaume wa pili. Wote tuwe kitu kimoja.
Tafuta. We tafuta.
Na lazima nitatafuta.
Unaye Shabani.
Hivi kwa nini nyinyi wanaume hamtosheki na mwanamke mmoja? Ni kwa nini lakini hamriziki na mwanamke mmoja? Kwa nini inakuwa kwamba usirizike na mwanamke wa ndani mpaka utoke na nje? Nyinyi wanaume mna karaha na mnachosha.
Nini wewe?
Na nikwambia kitu mume wangu, yani si bure unasumbuliwa na uchi wako.
Uchi wangu una maana gani?
Ni uchi wako ndio unakusumbua. Na maanisha hivyo hivyo kwamba unasumbuliwa na uchi wako.
Uchi wangu?
Kwa nini usirizike na mwanamke mmoja? Kama wewe hutosheki na mwanamke mmoja, iweje mimi nirizike na mwanaume mmoja?
Wewe mbona uliziki unayo Shabani? Na ni kwa nini natoka hapa naenda kutafuta chakula, natafuta hela na kuwekea wewe chakula, lakini
Mimi Shabani ni rafiki yako. Shabani ni rafiki yako, si wangu mimi.
ndo aje hapa nyumbani.
Ni rafiki yako. Sasa nakwambia hivi kwa kuwa wewe ndio, si amekuja kwa rafiki yake ambaye ni wewe.
Ndo aje hapa nyumbani. Mnapeana nyama.
Nyama ameleta kama zawadi, nimekufikishia ujumbe tabia ya rafiki yako, unakuja juu. Mume wangu, wewe unasumbuliwa na
Mbona hujapiga simu? Mbona hujapiga simu siku zote hujaniambia Shabani nakuja hapa nyumbani?
nikupe stress ukiwa kwenye biashara. Nimesubiri ufike nikwambie.
Sasa nimegundua kitu.
Wewe mume wangu unasumbuliwa na uchi wako. Unasumbuliwa na uchi wako.
Sasa nimegundua kitu. Kumbe nikitoka Shabani anaingia. Nikitoka Shabani anaingia.
Wewe umesema utaongeza mchepuko mwingine huko wewe mke wako.
Yaani lazima nitaoa mke wa pili.
Na mimi lazima nitatafuta mwanaume mwingine akusaidie. Na atakusaidia kwa sababu hicho kibamia chako ndio kinachokupa kiburi.
Unamaanisha au unatania?
Nimesema hicho kibamia chako ndio kinachokupa kiburi. Kama wewe hutosheki na mimi, na mimi iweje nitosheke na wewe? Lazima na mimi nikusaidie kuongeza mwanaume wa pili. Kibamia chako kinakupa kiburi hicho. Sasa kipeleke kwa michepuko zako huko, tuone kama atakustiri. Kama hujajidhalilisha kila unakopita itakuwa kibamia. Wewe mnamona na kibamia.
Nani anakibamia mimi?
Wewe huyo huyo wewe.
Mimi nakibamia.
Ndio.
Mbona nakigombania?
Anakigombania nani?
Mwaka jana hujagombana wewe na Mwajuma?
Ha, mimi huyo.
Mwaka jana mmegombana sana. Kibamia, kibamia, kibamia.
Wapi?
Mbona unakigombania?
Mume wangu.
Mbona unagombana nje?
Mimi hicho kimekunata mume wangu.
Mbona hutaki nitoke? Mbona hutaki nitoke? Acha nitoke.
Kimekunata.
Acha nipeleke kibamia.
Akukatae akwambii toka.
Na lazima nitaoa mwanamke mwingine. Nasema lazima nitaoa mwanamke mwingine.
Kimekunata hicho mume wangu, kimekunata hicho.
Kibamia mbona unakigombania?
Kimekunata hicho kibamia, kimekunata hicho mume wangu.
Mmegombana sana. Majirani kelele kelele, hautaki hata wanione.
Kimekunata hicho.